Ndugu watazamaji, leo kwa mara ya kwanza tunakuja kujifunza jinsi ya kukunja mkunjo wa batiki na maua tofauti tofauti ili uweze kutoa batiki mzuri kabisa. Kwa mara ya kwanza hii tunaanza, na usisahau pia kufuatilia ili uweze kufahamu zaidi. Hiyo ni aina tu za batiki ambazo tumezitengeneza na mikunjo aina tofauti tofauti, ila kwa leo tutakuja kama tunavyoona, mbavu ni mtindo mzuri sana. Kwanza, hatua ya kwanza kabisa lazima uwe na kitambaa ambacho ni plain cotton ambayo ni 100% kabisa. Ukunjaji wake ni kama hivyo. Ukiangalia kwa makini unaweza ukatoka na kitu. Huu ni ujasiriamali jamani, tusidharau. Unaweza kujitengenezea kuvaa, lakini vizuri zaidi unaweza kujitengenezea kwa ajili ya ujasiriamali, kwa sababu unajiingizia kipato kabisa na unaweza baadaye kufungua hata kiwanda. Batiki yetu ndo tunaanza hivyo kuikunja aina ya mbavu. Tunakunja kitambaa kwa aina hiyo. Kwa hiyo utakuwa unakunja upande mmoja kama hivyo.
Unaongeza. Kevin!
Kuwa makini, hakikisha inalingana.
Kevin! Leta uzi.
Kila kipande lazima kiwe sawa, visisigane kabisa. Hiki ni kipande kikubwa sana, ni vipande viwili, kwa hiyo vinasumbua kidogo.
Unasahau. Sasa ndio unafunga sasa, kwa hiyo nitakuonekana mdomo uliofunga.
Ila kwa baadaye wewe nahisi utakuwa unaanza kufanya kimoja kimoja na utakuja kupata uzoefu.
Ongea tu, mimi nitakata sauti.
Unakunja kwa upande wa pili. Taratibu kukilinganisha kabisa, isije kusigana kabisa. Ndugu mtazamaji, kuwa makini kwa sababu huu ni ujasiriamali na unaweza kujiingizia kipato kikubwa sana endapo utakuwa unafuatilia hivi. Lakini pia unakuja kukunja upande wa tatu. Bila kusahau kabisa utakuwa unaenda kwa aina hiyo, jinsi anavyokunja huyo mama. Lakini usisahau ndugu mtazamaji, hapo chini kusubscribe na kutapu hiyo kengele ili uweze kupata notification za video baadaye, kwa sababu hii leo tunatoa tu aina ya mkunjo wa batiki, hasa kwa mkunjo huu aina ya mbavu.
Sasa kugeuza mama unageuza kwa
Ila kwa video zinazofuata, kwa sababu sasa hivi tunaanza, tutaanza kutoa maelekezo ya dawa zinazohitajika, malighafi zote na mchanganyo na hadi jinsi ya kuchovya ili uweze kupata batiki mzuri kabisa. Kwa leo tunakuja kuanza hivyo. Mkunjo unakuwa umekamilika robo tatu ya mahitaji, lakini bado inaendelea. Kwa hiyo unakuja kwa aina hatua ya pili, unakunja kama hivyo ili uweze kutoa batiki mzuri ya mbavu za mbwa. Fuatilia, mkunjo ni rahisi kabisa, kama ukiwa makini basi utatoka na kitu kabisa. Ndugu mtazamaji, huo ni ujasiriamali na unaweza kujikita hivyo ukafungua kiwanda kabisa, ni safi kabisa. Mimi nimeamua kufanya biashara mtandaoni. Japokuwa pia tunatoa mafunzo, tutaangalia hiyo namba inayopita chini, unaweza kaipiga kama utakuwa unahitaji mafunzo.
mbili au moja.
Ndio. Mkunjo unakuwa huko hivyo. Huo ndio mkunjo ambao ni mbavu za mbwa umekamilika, lakini utahitaji kufungwa kama hivyo ili isiweze kujiachia. Unapofunga inasaidia pale utakapokuja kuchovya dawa isipenyeshe penyeshe. Pia unakuja kuweka umbo maalum ambalo unalihitaji. Kama ni ua fulani, basi liweze kutoka ua ambalo unalihitaji.
Nisifaaje?
Hakikisha kamba zako zinakaza kabisa, unafunga kwa umakini ili usiweze kupoteza target yako ambayo umekusudia.
Utakata sauti.
Naomba umakini katika ufungaji uwepo, ufuatilie hiyo. Ndio kama hivyo. Hakikisha unakunja vizuri hiyo mistari yote iwepo. Hakikisha kitambaa kinalingana na ufuatiliaji ni muhimu sana.
Mwishoni huko unatakiwa kuloelewa.
Hatua ni hiyo hiyo, bado unaendelea kukunja. Hii ni hatua ya mwisho katika ukunjaji wa batiki ya mbavu za mbwa. Hizi inaitwa mbavu za mbwa au mbavu. Hii ni hatua ya mwisho kabisa. Ukishatoka hatua hii, utakuja katika hatua ya kuchovya. Ila kwa leo hatuwezi kutoa hatua ya kuchovya kwa sababu tunafundisha tu jinsi ya kukunja kwanza kitambaa. Tukishatoka hatua hii, tutakuja hatua ya kuchanganya madawa na mahitaji yote ambayo yanahitajika uweze kuyafahamu.
Inafika moyo.
Ndio, ndugu mtazamaji, ufungaji unaendelea, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu
Sasa viwili Kwa sababu tunakunja.
Ukisubscribe usisahau pia kutap na notification hapo pembeni ili uweze kupata alarm kwa kila video ambayo tutakuwa tunaituma sisi, uweze kufuatilia zaidi, kwa sababu hii video ndio inaanza na ni mwanzo kabisa wa mafunzo ya batiki. Ukifuatilia basi utaweza kutengeneza batiki ya kwako mwenyewe kabisa, na utakuwa mjasiriamali mzuri kabisa na bila shida, na wewe utakuwa unafanya kama tunavyofanya sisi kwa kujiajiri na kila kitu.
Kuna watu wajasiriamali, kuna watu naona wanataka wafundishe vikundi, afu viko vikundi 30, kila kikundi kina watu 30, afu
Huo ndio utengenezaji wa batiki aina mbavu za mbwa, unakunja kwa aina hiyo.
wanasema kila kichwa kimoja kitakuwa wanataka walipe 30,000 kama una malighafi zako wewe mwenyewe. Sasa mama unafahamu vitu vyote?
Kisha pia unapofunga
Hapa ni kuandika tu kwenye daftari.
unakuwa makini uweze kuikaza isilegee kabisa.
Kutengeneza nani, kushona hizi nini sijui za watoto sijui unaweza? Eh? Wao wakitaka mtu anayeweza vyote.
Ndio.
Sasa najifunza hata kwa siku.
Tunashindana mimi
Ndio.
Mjanja ndio nimeingia mimi.
Kuwa makini kabisa katika ufungaji ili usiweze kupoteza target yako ambayo umeikusudia.
Ukitaka kula lazima ule na mtu, lazima ule na wenzako.
Kwa video zijazo tutakuja kutoa maelekezo mengine yafuatayo na jinsi ya kuweza kuchovya ili uweze kutoa kitambaa kizuri kabisa cha batiki aina ya mbavu za mbwa. Huo ndo mkunjo ambao umekamilika kabisa. Asante sana ndugu mtazamaji.